Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, to entertain, and the most important, we always learn. Manze, karibu tena to another episode this Wednesday morning with me, Hesbon Kenya. Manze, kumbuka kutufuata pale kwa social handles zetu ni Mkenya TV Show 254 pale YouTube na Mkenya TV Official 254 pale hivyo Facebook page yetu, na Mkenya TV underscore 254 pale Instagram page yetu manze, na Mkenya TV 254 pale hivyo TikTok manze. Follow hapo, comment ni nini mnataka turekebishe na nini mnataka tufanye. So karibu tuanze na hii story. A man killed by mob after girlfriend shouted thief while he was taking back gas cylinder he had gifted. So kunakuwa sijui ilikuwa Tawama, ilikuwa wapi hiyo story, but kuna dem fulani, huyu boy alikuwa amekujia gas yake yenye alikuwa amenunulia huyu dem. I think walikuwa wameachana. So msee akafeel like zile vitu nimewahi kubuyia mi, let me take it back. Then the woman shouted thief, and then huyu msee akaweza kutandikwa sana sana na mob justice, na huyu msee inasemekana aligenya. I need my kids back. Pastor Kanyari claims he has been denied access to his children. Nenze niulize wasee hapo manze, wewe uko na watoi alafu mmeachana na baby mama ameenda akaolewa na mse mwingine, alafu sasa baby mama akapass, ni aje watoi wanafaa kurudi as you as a dad, babao kae na wao ama wanafaa kukaa na baba kambo? Unajua hiyo ndio kitu hata mimi unanishtua sana kusikia like hawa watu walikuwa wanakaa na baba si wao na kuna dem, mtoto demo hapo manze, unaelewa? So to me na feel kama huyo msee mwenye analea watoto si wake, I wish angepatia tu Kanyari watoto wake, ye mwenyewe alee watoto wake, au sio? Phil hands Gachau his wins belt after Vurugu 2 fights, says he wins together in show of sportsmanship. So Gachau ali nini, Phil alipelekea Gachau hiyo belt na Phil alikuwa anaambia Gachau like hiyo nini walishinda wote. So wacha tusikie venye walikuwa wanaongea.
Palisha mzito hiyo.
Hii ni yako leo.
Eh.
Manze, we did it together, bro.
Ah, kazi safi, kazi safi.
Kabisa manze. This is for you. Nimesema manze, hii kitu tunashare pamoja.
Safi sana, safi sana.
Hata ile revenge nilikuwa nataka nipige na wewe hapana.
Mtawanya champe. Eh?
Sitaki kuipiga na
Eh? Bana greatness na feel aje bana?
Roho yangu inaendana bana.
Walitubamba tu sana.
Eh?
Good.
Ndio yenyewe ndio hii mzee.
Eh, manze.
Eh?
Tulimaliza 6 rounds, bro. Sijaamini.
Eh?
6 rounds, bro.
Hizo ni mingi ba.
Bro, mlikuwa mnakaa kama
Hata demu
Damn.
Teletubbies, Teletubbies bro.
yako hujaimpea mbili. Leo ulipeana sita.
Bro, nilipeana sita juu yako.
Eh?
Hata mbili upeana.
Umeja ni realize ilifika mali yenye tumeenda mpaka tumeema tumeshika nini.
Mlijituma.
Refa anasema pigana. Hapana.
Unasema ama tuende home. Mlikuwa mnaambiana ama tuende home.
Hapa tuende home, bro.
Inatosha bana, tuende home.
Eh, manze ilikuwa noma wala ilikuwa ngori manze.
Imekuwa ngori. Ah, that's good stuff bro.
But at least tumeprove wase.
Sasa watu wananiuliza mbona watu walikuwa wanauliza vile ulihepa ukaenda kwa kona yako. Ati I was too friendly, hata sikuwa nataka kumaliza.
Nilikuwa nasema
Hawajui mimi nimekuja hapo hata siwezi rusha ngumi. Mimi namwangalia hivi hata siwezi.
brother, mimi nilikuwa na hema.
Ama huko unaona feel hata hujui kama uko kwa kona gani bro.
Hata sijui mahali niko.
Unasema hivyo hata kaa zoezi peke yake si kufika hata 6 rounds.
Eh. Eh?
Umejua tulikuwa tushaemana, nimepiga tuligongana alafu ukaenda kwa ile kona. Sasa mimi nikakupea moja, nikasema hapana, wacha tu nipige huko.
Vuta hewa.
Hata we pia unavuta hewa huko. But that was nice manze.
Manze, ilikuwa poa.
Eh?
Tumeprove our say.
Mulipatia wasee value for money.
Bro, they say that tulikuwa tunaenda kumaliza tu only two rounds.
Yes.
6 rounds manze.
Tumejaribu.
Mabodi
Hata kama tulikuwa slow.
So mabodi wapige hizo 6 rounds.
100, wapige tuone.
Wapige basi. Wapige 6 rounds.
Wapige tuone.
100 kg plus.
Wapige 6 rounds, 100 kg plus.
Ndio tuone. Ndio tuone.
Yeah.
Ah, good stuff guys.
Ah, wawezi, wawezi.
Mmetupatia show, mmetupatia show, mmetupatia show.
Na I'm 100% sure there's no bodybuilders wenye wanaweza piga 6 rounds. Hakuna.
So hawa wasee wa reunite tena, mi na feel hii ni kitu poa after wao kunini hapo kuunite pamoja. So Phil and Gachau open up about their experience in the ring during Vurugu 2 as they confirm their fight was not scripted. Kuna wasee wengi wanasema hiyo fight ya Gachau na Phil ilikuwa scripted. Wenyewe ndio walikuwa wanasema that fight was not scripted. So acha tusikie venye Gachau na Phil walikuwa wanasema.
Sasa tuko na champions wa Vurugu 2 hapa, but mi naweza taka kujua hii fight yenu, unajua watu wanaweza tuona pamoja wafikiri ilikuwa scripted mzee.
Walai.
Phil na Gachau, hebu wewe Gachau kwanza tuambie experience yako kwa ring ilikuwaje na uchampe hapa?
The first things first, mazee, kushare six rounds na msee mahali penye unaenda kung'oa kichwa yake na yeye anataka kung'oa kichwa yako.
Yeah.
Ni wild, mzee. You're surviving. Maana uliona mimi by round 4. Yenyewe kusema hapo hivyo nilikuwa tu. Hiyo round 5 na round 6 ilikuwa nisha concuss, hata sikuwa najua niko wapi.
Yeah.
Nishapata hypoxia. I'm no longer getting oxygen into my muscles.
Yeah.
Na hapo ndio mwili yangu ili tap out, ika give up on my behalf.
Ukatii.
Nilisikuwa na anything.
Yeah.
Hata ile masaa tulienda kwa kona pale hivi tunakaa nikaa tunaongea kwanza ati sasa tuenjoy, ati tulikuwa tunapumzika. Tunaelewana tupumzike ndio tuendelee na vita. Wanafaa waelewe sisi ni wazito.
Yeah.
Na ukiangalia huu mzito hapa hivi ako 106, mimi niko 102.
Yeah.
Muscle ndio mob, hata sisi wanaona. Mazee kusukuma oxygen hiyo round zote ya kukua, but mazee it was an experience yenye nilifurahia sana.
Yeah.
Kusukumwa hadi hapo mazee to the brink of death, mazee unaona you're fighting for your life. It's something I think every man should experience.
Kweli.
Mimi nilipenda, lakini sitaki ingine.
So it was not a scripted fight.
Never.
Script kitu gani?
Yeah?
Never.
No. Why do you script? Mbona to script fight?
Nope.
Nope.
Juu mimi niliona mzito bro, karibu niliona karibu dead mzee.
Watu wanasema scripted. Naweza scriptiwa ni nimeanguka hapo, nimezima, nimefaint. Mtoi wangu sasa anasema nilifaint, nilipigwa mpaka nikafaint.
Uende ozi.
Mzee Phil, how was your experience bro?
Niambie.
Kuna place niliona umemwaga damu, kuna area niliona umepiga huyu jamaa mangumi zingine za kisogo mzee, nikashangaa.
Umeja first mimi venye nilikuwa nimeingia stage. The first moment tu venye nimeingia stage, kila kitu ikachange. Nikaona damn, sasa ni mimi, all eyes are on me.
Yes.
Kila mtu ananiangalia.
Yeah.
So umejua bado nilikuwa sawa mpaka nikasikia wakasema ati wameita jina ya Gachau.
Yeah. Yes.
Sasa ndio nikasema today is the D-Day.
Ah. Vita ishafika.
Sasa zile vitu za social media tuache.
Zimeisha. Yes.
Sasa ni kuanza sasa. Umejua kama bado hujaingia, umejua unaweza pigana na msex social media hivi na the day muna meet one on one hivi, kuna tu kidamu inakushika hivi.
Yes.
Because you never know what your opponent ako nayo.
Yes.
So the moment tu manze alinianza tu venye ule refa akafanya hivi, nilitamani na refa achukue long time asifanye hivi. Akafanya hivi manze, nimeona huyu msee akanichapa majabu zingine kaa tatu. Nikasema wala huyu msee ananichapa knockout.
Anataka kuniua.
So mani amenichapa mdomo pa pa, nikasema ah, bado niko fiti.
Yeah.
Akanirusha ingine mpaka kichwa ikasema tu wawa, you need to wake up. So mali sasa story imeanza vibaya.
Yes.
Ilikuwa round ya tatu.
Yeah.
Alinipea jab ingine ya mapua mpaka mapua ikatoka damu.
Noma.
Na umoja mimi nimeogopanga damu sana.
Yeah.
So everything changed from there. I was like, man, I think now I gotta do something.
Yeah. Yaani unafaa kusurvive.
Yeah, sasa ni kusurvive pale.
Ni mbaya.
And it's the same thing yenye Gachau anasema hapa hivi.
Yes. Yeah.
In fact, yeye anasema vizuri, if you're a man, there are few things you have to pass through.
Yeah. Yes.
So Gachau leaves Kenyan in stitches as he reveals how Phil Castro punches sends him straight to hospital. Wacha tusikie venye Gachau alikuwa anasema.
Wacha nikwambie sasa vile story ilikuwa. Sasa vile kulingana na vile mimi niliona vita iliisha. Sasa Phil alinishika akanipiga akanipiga, mimi nikalala huko. Na nikasimama nikaangalia kamba hivi, nikaangalia mafans. Nikaangalia mafans. Hiyo time mimi ninawapea story pia mimi niliona kwa video.
Kabla usime.
Alafu sasa nikakuja nikashikwa mkono nikapelekwa kwa kiti yangu.
Hawa wanafight.
Nikaketi hapo hivi. Nikaketi nikafanywa fanywa sijui nini, wakaona siko, wakaamua watoe kiti wanilalishe hapo. Hapo ndio tindi ndi ndi. Nikaona nikizima. So by the time Obi alikuwa anakuja kunipiga piga makofi, niliona nilikuwa naulizwa maswali na nakumbuka mara ya kwanza nikifanya hivi.
Game.
Bado nilifanya tu hivi nililala. The next thing nilikumbuka ambulance iki bumps ni nini. Nimeamka hivi nimepata ule njoro ule kuzo wangu ule tunakuwa naye kwa hood. Nimeuliza game imeisha aje? Nimeshinda ama nimeshindwa? Ananiambia champ, tunaenda hospitali. Ding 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 ding, nikazima tena.
Ukamuka hivi unaona Elijah.
Mimi niona giza. Sasa hata hakukuwa na light kwa ambulance. Sasa kufika OC ndio baadaye naamka baadaye napata nimewekewa ile nini ya saturation ya oxygen hivi. Na ile ya kupima blood pressure na heart rate.
Umesema ambulance hawajalipia token.
Heart rate yangu ilikuwa juu, extremely high. Oxygen very low. Ndio maana hiyo condition inaitwa hypoxia hiyo. Mwili yako too much activity, too much muscle, Lungs zako Haitoshi, haitoshi.
Oxygen haizi ingia kwa muscle zote saa hiyo.
Too much adrenaline. The oxygen was not getting in. Unajua ikiona hivyo brain inazimanga switch zote. Ndio ijibakishie.
Yeah, ndio ijisave, eh.
Ijisave, ijibakishie oxygen. So my body gave up on its behalf.
Okay, hivyo ndio kulienda. Gachagua anakubali yenyewe alipigwa mpaka akafaint. Na lakini hiyo vita ilikuwa ya mchezo bwana, ilikuwa vita ingine noma sana yenye hata mimi niliwa respect sana kwa hiyo fight yao yenye walikuwa wana fight hapo hivyo kwa Vurugu tu. So 21-year old student found dead in Kiang'ombe house with multiple stabs wounds, head and some fingers zilikuwa zina miss. So mimi nashindwa ni aje, kwani siku hizi kunaenda aje? Kichwa na vidole hakuna. Manze, pole sana kwake and rest in peace manze. So hiyo ndio story tumekuwa nayo kutoka kwa Mkenya TV Show 254. Until we meet again next Wednesday, remember to follow us on Instagram, Mkenya TV_254, and Facebook page ni Mkenya TV Official 254, and YouTube ni Mkenya TV Show 254, na TikTok ni Mkenya TV 254. Manze, remember to meet us, remember to follow us, sorry, remember to follow us to all those social media platform. Na manze, subscribe to YouTube channel, road to 3000 subscribers manze, tumekwama sana hapo 1 point something, so road to 2000 3000 subscribers manze. Until we meet again, inshallah, God bless sana, mkuwe na Wednesday poa.
Form ni kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV. The 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari moja ndani ya Rongai. Boom.